Kenya hii leo imeadhimisha miaka 60 ya uhuru katika sherehe zilizoongozwa na Rais William Ruto.
Tunapoadhimisha makala
Japo katika hotuba yake, Rais Ruto alisifia kuimarika kwa uchumi wa taifa kwa asilimia 5.4 katika kipindi cha miezi 6 iliyopita. Kwake Elvina Hayesi, mkaazi wa Kawangware, jiji kuu Nairobi, mambo ni tofauti.
Kwa hii miaka 60, miaka ya hapa nyuma, maisha ilikuwa sawa, lakini hii last year na this year, ai, tunapitia bana, waturudishie uchumi chini, at least watu juu vijana wana kazi, sisi wamama tunahangaika huku nje, maisha nayo imepanda. Ukiwa na watoto kwa nyumba unashindwa utawafanya aje.
Kilio cha wengi kwa serikali ni iweze kupunguza bei ya chakula na bidhaa muhimu. Joseph Shilingi ni mkazi wa jiji kuu Nairobi.
Kama tungekuwa under hiyo ukoloni, tungekuwa na mabadiliko kama yale ambayo tuko nayo katika siku hizi. Na kama sisi wale ambao wanakaa katika nchi yenye iko na uhuru, so tunajivunia hata kama maisha wakati huu imekuwa ngumu.
Ukosefu wa ajira bado ni changamoto kuu nchini Kenya. Wachanganuzi katika sekta mbalimbali muhimu nchini humo wanadai hatua zilizopigwa kimaendeleo miaka 60 baadaye ni chache mno. Amos Kaburu, mshauri mkuu kutoka shirika la kuangazia usawa wa elimu nchini Kenya, Opticum, anasema japo kwa kiwango kikubwa wanafunzi wanaofuzu kutoka vyuo vikuu kimeongezeka, nafasi za ajira kwa wanaofuzu hazipo.
Kwa muda mrefu sana serikali haijakuwa ikijenga madarasa kwenye shule nyingi tu, kwamba yale madarasa yameachiwa wazazi waweze kujenga, na utapata kwamba kupitia kwa njia hiyo kwamba ile technical speciality hata ile public works zile standards haziwezi kuzingatiwa, ndipo sababu madarasa baada ya miaka 3 yanavunjika na kadhalika. Kwa hivyo mara nyingi serikali haijaweza kuweza kutekeleza kile ambacho inastahili kutekeleza, na imetenda mengi hasa katika kuwaajiri walimu, lakini bado kuna ile changamoto, manake hata mfumo wenyewe wa kujua kwamba unahitaji walimu wangapi, ile distribution ya wale walimu, utapata kwamba baadhi ya sehemu zina walimu wengi, baadhi ya sehemu hazina walimu wa kutosha.
Semi hizi zinaungwa mkono na Davji Atellah, katibu mkuu chama cha madaktari nchini Kenya, anayesema kiwango cha madaktari wanaoondoka nchini Kenya kutafuta ajira katika mataifa ya kigeni ni cha kusikitisha.
Hospitali za umma ama hospitali za Kenya, kuna ile tunaita shortage ya wafanyikazi. Ukiangalia the ratio ya madaktari kwa wananchi ni 1 to 15,000, ambapo Kenya kama nchi inahitaji madaktari 50,000 ili ifike ile kiwango ambayo inatakikana na WHO. Na tuko na madaktari ambao wamehitimu na hawajaandikishwa kazi. Kwa hivyo wananchi wengi wakienda hospitalini hawapati matibabu jinsi inavyotakikana. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kuna ile changamoto ya madawa na vifaa vya kufanya kazi hospitalini.
Yakijiri haya, Rais William Ruto katika maadhimisho ya sherehe hizo ametangaza kuondoa hitaji la visa kwa raia wa kigeni wanaozuru Kenya kutoka kote duniani kuanzia mwezi Januari mwaka ujao. Maadhimisho ya miaka 60 ya kujitawala Kenya yanafanyika chini ya kauli mbiu ya vijana, uchumi wa ubunifu na spoti. Serikali ya Rais William Ruto ikihakiki umuhimu wa kuwawezesha vijana sio tu katika kubuni ajira bali pia katika kuimarisha uchumi wa taifa. Nikiripotia VOA kutoka Nairobi, mimi ni Zainab.